Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Amen. Kwa hiyo utaelewa kabisa na kwenye mji huu wenye haki ni wa kuhesabu. Ukijua kama wenye haki ni wa kuhesabu, ndipo utajua makanisa yaliyojaa hapa hayamsaidii mtu kuacha dhambi wala kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Mimi ninahubiri kwa ukali kwa sababu mimi ni mtu wa mbinguni, ninaenda mbinguni kila siku na nimeona makanisa hapa duniani mengi, yako mengi, makanisa mengi sana, lakini hajasaidia mtu kuingia mbinguni. Watu wanatoa, wanasema wanamtolea Mungu, kumbe ni uongo. Wanaoingia mbinguni ni watu wenye juhudi zao binafsi. Sijui unanielewa? Yaani watu waliopambana binafsi wao wenyewe kumtafuta Mungu kwa bidii
Amen. Amen.
ndio wanaoingia mbinguni, ndio wanaoingia mbinguni.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini sio kanisa, sio manabii, sio wachungaji ambao wamepewa dhamana kufikisha watu mbinguni. Yaani maana yake nabii mchungaji amepewa dhamana kupeleka watu zaidi ya mmoja, maana kundi zima kama ni watu 2000 10,000 ndio wanapewa dhamana yeye kuhakikisha wanaenda, lakini hawezi, mtu mmoja mmoja ndio anatafuta bidii mwenyewe. Na ndio maana mimi siku zote nikihubiri, sihubiri kwa kukuchekea wala sihubiri kwa kukulembalemba, kwa sababu najua makanisa yaliyojaa hayajamsaidia mtu kwenda mbinguni. Sasa kama mimi nimekuja ili kukusaidia kwenda mbinguni, unadhani nitakuwa kama wao? Haiwezekani, kwa sababu makosa yao ninayaona na ninayajua. Amen. Lakini wao wanatengeneza uhalali wa makosa yao kwamba hawana makosa, kwamba na sisi tunamwabudu Mungu, sisi hatuna shida. Amen.
Amen.
Nimesikia Papa anasema sasa hivi itaitwa Sabato ya Jumapili. Yaani hiyo Jumapili wataita Sabato ya Jumapili. Kwa nini? Watu wa Mungu hawana macho, lakini mashetani wanaona. Wameshajua hapa mahali tulipo. Walishajua kuna mtu gani amefika. Papa mwenyewe amezungumza. Umesikia? Kuna kitu niliona. Wanasema kwamba dunia nzima inaingia kwenye machafuko, inaingia kwenye matetemeko, inaingia kwenye magharika kwa sababu ya watu wachache tu wanaosali Jumamosi. Utajua hujui. Anasema dunia tetemeko duniani, magharika, mafuriko, dunia imechafuka kwa sababu ya watu wachache tu wanaoabudu Jumamosi. Hawa watu ni watu wanaotuletea shida sisi, kwa hiyo inabidi washughulikiwe. Amen.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa vita inaanza, yaani wanaoabudu Jumamosi washughulikiwe. Kwa nini? Kwa sababu wameshaona kanisa la kwanza limeshasimama. Wanajua kwenye kushughulikia Jumamosi watalikuta na la kwanza, watalikuta na hili ambalo ndo pointi yao kubwa. Kwani siku zote kwa sababu walikuwepo, mbona waliongea hivyo? Kwa sababu wanajua sisi ndio tunazuia mambo yao, sisi ndio tunaharibu mipango yao. Anayeharibu mipango yao anafanya nini na nini? Aha, ni yuko Jumamosi, basi tushughulike na watu wa Jumamosi. Amen.
Amen.
Mimi nilipelekwa mpaka Vatican na Bwana katika ulimwengu kwenda kufanya kazi, kule. Kuna vitu naenda kufanya. Shetani anajua kila mipango yake anataka kufanya inadondoka, inakwama. Ni nani? Kuna mjumbe, kuna nyota iko hapa Tanzania. Na hiyo nyota sio ya mchezo mchezo, nyota inayong'aa kila siku wanaona, Wachawi wasoma nyota wameshasoma, washajua.
Amen.
Na ndio maana wanakaa tu kusema Tanzania kuna kitu cha ajabu sana, Tanzania kuna nabii mkubwa sana, lakini hawamjui.
Amina.
Wanadhani huyo nabii hajitambui. Wakati wao wanajua sisi tumeshajua na tupo hapa kuwatoa nini maagizo ya Mungu. Amen. Maana yake ingekuwa tujitambui tayari wangeinuka watu wakavaa nini? Wakavaa husika. Amen. Kama hao waliokuwa husika kila siku wanasema tunaitisha makongamano, tunaishia toba, wana mwaka mzima na hawajawahi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio wajumbe wa agano la mwisho. Anasema nitatia hekalu langu kwa ghafla, nanyi mtaogopa, mtajua sheria na mtajua watumishi wa uongo, mtawajua. Kwa nini? Kwa sababu mjumbe wa kweli amefanya nini? Amekuja. Hivi ikiwa mwalimu wa kwanza anakudanganya, akaja na mwalimu wa pili akakudanganya, utajua yupi ni wa ukweli au yupi amekwambia ukweli? Hauwezi kujua. Kwa kila mwalimu anayekuja na kudanganya, kila mwalimu anayekuja na kudanganya. Lakini akija mmoja katika wale wote, kama walimu wako watano au wako watatu, akiwepo mmoja ambaye ni wa kweli, anafundisha kweli, utagundua wale wengine wamefanya nini? Wamekudanganya. Ana kila mtu anasema babangu alikuwa kwanza darasani. Na kila mtumishi anasema nilitumwa na Mungu. Hakuna mtumishi atasimama nilitumwa na shetani mimi. Hakuna. Kila mtu atasema mimi nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu. Tutawajuaje? Tutajua baada ya mjumbe kushuka. Atakapofundisha kweli, kweli itakuweka huru. Utakapoambiwa ukweli, ukweli utakuweka huru. Umeambiwa toka kwenye miungu ya nani? Ya baba zenu. Yaani mtu anaitwa na Mungu, nasema nikamtumikie Mungu. Okay, aha. Sasa kwa sababu watu wanaabudu Jumapili, watu wengi wanasali Jumapili. Sasa kwa siku ya Sabato hakuna watu wengi. Watu wengi ni Jumapili. Kwa hiyo acha na mimi nikaweke Jumapili. Amen. Na anaweka Jumapili. Sio Mungu amwambia, yeye ndo amefanya. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyeagizwa na Mungu aweke kanisa ibada Jumapili. Hakuna. Hakuna. Mungu ni jana na leo hata milele. Agano lake ni la milele. Hizo amri kumi unazoziona ni za milele.
Amen.
Amina.
Mtu akizini anahukumiwa. Mtu akiiba anahukumiwa. Ukiacha Sabato unahukumiwa. Ni milele. Lakini kabla hawajaambiwa wakakimbia kwenda mbio. Anasema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watapotosha hata walio wateule. Yaani hata wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa kweli na Mungu, umepakwa mafuta, utapotea. Yaani Biblia ishasema kwamba utapotea, na utakapotea utaona ni nini? Ni sawa sawa, yaani utaona kama ni makosa. Watu wameitwa na Mungu, lakini wakasema acha nimfuate mtu fulani, acha niende kwa mtu fulani. Mungu alikwambia. Amen. Unajua kuna watu wanashindwa kumwelewa Mungu. Yaani si kwamba kila watu kuagiza Mungu machoni kwako kitakuwa ni kizuri. Maagizo mengine Mungu anakupa ni mabaya, lakini anakupa kweli ukafanye au nini ujue. Kama anasema shughuli kwa kila jambo. Mungu aliyekuita atakusimamisha na atakuongoza. Sawa. Kama anahitaji uende kwa mtu atakwambia nenda sehemu fulani. Mahali unapokwenda anakuongoza kwamba je, mahali hapa ni sahihi au sio sahihi. Amen. Atakuongoza pale. Kwa hiyo Kama hiyo mahali si sahihi, kwanza utafunuliwa, sawa? Alafu pili, utaona yale matokeo ya katika ulimwengu wa roho, utayaona waziwazi, yaani utaona kwa macho yako damu na nyama. Sijui unaelewa? Yaani kuna vitu utaviona haviko sawasawa. Amen.
Amen.
Yaani unaona kabisa hii sio staili ya kumtumikia Mungu, huu sio utaratibu. Yaani ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia, anakataa kwamba hapa kuna mambo tofauti. Hapana. Amen. Vingine Mungu anakupeleka ili ukajifunze, ujue kwamba si kila kanisa unaliona ni la Mungu. Amen. Sasa mtu akitumwa kanisani, akifika kwenye ile kanisa, akiona yale mambo ambayo Mungu amemwonyesha, anaanza kujiuliza, sasa Mungu, mbona umeniambia niende pale? Mbona ulinituma niende pale? Mungu amekutuma ukajifunze, ukaone kwamba si kila kanisa unaliona linasimama kwenye haki ya Mungu, kwenye sheria ya Mungu. Amen.
Amen.
Yaani ili ujue madhaifu ya adui yako lazima umjue, si ndio? Lazima mpeleleze ujue, sawa? Kwa hiyo Mungu kabla hajakwambia hivyo anakutuma huko ili ujue wale watu wanaomtumikia Mungu ni watu namna gani. Ndio maana Bwana Yesu anasema nao uliwajaribu wanaojiita mitume ukaona sio, ukajaribu mahekalu ukaona sio. Ndio kitu Mungu anachokifanya, amekuita kwa anakutuma, nenda kajaribu, kapime, kumbe si kila kanisa unaliona limeweka msalaba ni la Mungu. Hapo ndipo unazidi kujifunza, yaani usije ukakaa ukaenda kama kipofu, yaani wewe usimame kwenye nafasi yako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo makanisa hivyo yako mengi sana. Amen. Nami nimewaambia sana, hakuna wachungaji wanaowaambia. Unakuta mtu mwingine anarudi, mchungaji, haya tunayosikia kwa huyu nabii ni ya kweli sio ya kweli? Sasa wewe unamuuliza mchungaji, wewe ndio kumuuliza Mungu. Unaona tatizo hilo? Unaona tatizo juu ya tatizo. Yaani amesikia, anamuuliza mchungaji. Oh, mchungaji, umesikia hizi habari za kweli sio za kweli? Mchungaji anakuambia wewe ni nabii wa uongo, haya mambo ya uongo. Sawa. Sasa wewe kwa sababu umekosa akili, ndio maana ukamuuliza mchungaji, naye amekupa majibu ya uongo na hujajua kama ni majibu ya uongo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana nasema siku zote kwamba ukitaka kujua nuru na giza, giza haliendani na nini? Na neno la Mungu. Nuru inaendana na neno la Mungu. Kwa hiyo wewe unasikia ujumbe, mji utaangamia, na unapewa na maandiko. Okay, kaa muulize Mungu, unaenda kumuuliza mchungaji. Sasa kumbe mchungaji wako hajui hata maandiko, hajui hata Biblia, atakupa majibu gani? Mimi nakwambia wachungaji wengi na manabii wengi hawajui Biblia. Mimi nimesoma chuo cha Biblia cha mbinguni, nimeona yote hayo. Na sio ni watu wengi duniani hawajui Biblia wala hawamjui Mungu, na ndio maana wanafanya dhambi. Wangejua Mungu jinsi alivyo na hasira yake na upendo wake, basi wasingefanya dhambi wala kusingekuwa na uovu. Amen.
Amen.
Kusingekuwa na uovu duniani. Ndio maana unaposoma kwenye Biblia yako, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Ndiyo maana lile andiko, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Kama Adamu na Hawa walikuwa hawajaasi, ndio pale mapenzi ya Mungu yalikuwa yanafanyika duniani kabla hawajaasi. Walipofanya dhambi, mapenzi ya Mungu yamefanya nini? Yameondoka duniani.
Sasa wewe ukifanya dhambi, mapenzi ya Mungu atakaa kwako, si lazima yaondoke? Sasa watu wengi wanafanya dhambi, mapenzi ya Mungu yameshaondoka kwao, lakini wanachukulia Mungu ni wa mzaa mzaa. Mungu ni wa kusadikika. Ndio wengi wako hivyo. Amen. Kuna mafunuo mengine huwezi kufunuliwa na shetani wala na mtu yoyote. Hata Mungu hawezi kufunulia mafunuo, labda kuwe na kitu maalum. Kuna mafunuo mengine ni makubwa mno, sio rahisi kufunuliwa. Hata ungekuwa mtakatifu aje, mpaka yeye mwenyewe aamue kuambia, hebu angalia hichi. Amen. Kwa sababu nadhani kwamba mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa mtakatifu, nitapewa kila kitu. Kuna vitu vingine huwezi ukafunuliwa. Unaposikiza neno la Mungu, kuna malaika wawili wamesimama na wewe kila mahali ulipo, iwe ni kwenye simu, iwe ni kwenye redio, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye TV. Unaposikiliza au ni barabara, unaposikiliza kitu kinaitwa neno la Mungu, yaani sikio lako limesikia ta tayari wajumbe wawili wameshashuka kwako, ambao sio rahisi kuwaona wajua. Wajumbe hawa wawili, mbona kule malaika wa Mungu, mbona kule malaika wa kuzimu, wamesimama kwa kila mmoja mmoja. Hata mtu anapita pale anasikia hili ni kanisa la wahubiri, tayari washashuka pale kwako, wanakusikiliza wewe, wanakusubiri wewe ufanye maamuzi ya kile ulichosikia. Ulichosikia unaamua nini? Ni kweli umesadiki au usipoamini, unampa shetani nafasi. Malaika wa Mungu anaondoka, yaani unakuwa umemfedhehesha Mungu. Kwa hiyo hutabadilika, utaendelea kufanya uovu, kwa sababu umempa nafasi nani? Muovu. Unasikiza neno la Mungu, lakini unampa nafasi nani? Muovu. Lakini ukimpa nafasi malaika wa kulia, shetani anakimbia, anaondoka. Kwa hiyo ndio pale kuna mtu anabadilika. Amen. Hayo ni mafunuo ambayo huwezi kutoa kirahisi rahisi. Amen. Kuna yale mapepo yanaonekana kawaida tu, yaani ni rahisi kuonekana, lakini kuna mapepo mengine sio rahisi kuonekana. Amen. Kuna pepo wengine wako kama kioo, yaani wanatembea kama kioo, huwezi kuona jinsi alivyo, yaani huwezi kumuona halisi jinsi alivyo, ila yuko kama maji anatembea, lakini ni pepo. Sio malaika wa Mungu, ni pepo. Kwa hiyo rahisi kumgundua huyo.